Roho Mtakatifu, tunakualika tufundishe neno lako katika jina la Yesu, amina. Leo tunaangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama ilivyo jina, Kumbukumbu la Torati. Walipofika kando ya mto Yordani, Musa alianza kuwapa ujumuishi wa sheria zote na Torati waliopewa na Mungu tangu watoke Misri mpaka hapo walipokuwa. Musa alianza kuambia sheria zote katika ile Kumbukumbu ya Torati sura ya 4. Musa anawaambia, ni taifa gani ambalo Mungu alijionyesha mkuu kama jinsi alivyojionyesha kwenu? Ni taifa gani ambalo Mungu alionyesha mambo makuu, matendo makuu kama kwenu? Ni taifa gani ambalo Mungu aliwahi kuongea nalo na wasife? Nyie mmesikia sauti ya Mungu pale katika mlima Sinai, mmesikia sauti ya Mungu. Lakini pia aliwaambia, mliposikia sauti ya Mungu, Mungu hakuonyesha umbo lake, mlisikia sauti tu. Kwa hiyo msije mkajichongea sanamu ya aina yoyote na kuiabudu au kuabudu jua, mwezi au nyota, kwa sababu mtakapofanya hivyo, Bwana Mungu wenu ni Mungu mwenye wivu, atakasirika na kuwatawanya katika mataifa mengine, na hayo mataifa yatawatumikisha mkaitumikie miungu yao ambayo ni kazi ya mikono ya wanadamu, ambayo ni mbao na mawe. Mtaitumikia hiyo miungu ambayo haisemi, hainusi wala haisikii. Katika Kumbukumbu la Torati 28 Musa anawasomea baraka ambazo zitawapata iwapo watatii sauti ya Mungu na kuishi sawasawa na zile sheria walizopewa za Torati. Anawaambia kwamba utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo, utakuwa kichwa na wala sio mkia. Ni baraka nyingi ukizisoma katika ile Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, sura 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Lakini pia katika mstari wa 15 kuendelea kuna laana pale. Zile baraka zote zinageuka kuwa laana iwapo hamtatii. Aliwaambia hayo maneno. Bwana wetu Yesu Kristo leo ametukomboa kutoka katika laana ya Torati. Alivyoangikwa pale msalabani alifanyika laana ili sisi tukombolewe kutoka katika laana ya Torati. Lakini haina maana kwamba kwa sababu tunaishi kipindi cha neema ndio tuishi katika dhambi. Hapana. Kitabu cha Yakobo kinasema kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo lazima pia matendo yetu yaendane na imani yetu. Tukiendelea katika Kumbukumbu la Torati, kuna mahali ambapo Musa alimsihi Mungu kwamba naomba niingie na mimi nchi ya Kanaani. Mungu akamwambia hapana, hutaingia. Panda huku juu utaiona, lakini hautaingia. Musa alipanda kule mlimani, aliiona nchi yote, lakini alikufa kule mlimani na alizikwa, wakamwombolezea, na Yoshua mwana wa Nuni akachukua nafasi ya Musa kuongoza wana wa Israeli.